Sababu nyingi sana zilizosababisha watu wengi wasitimize malengo yao na mipango, lakini moja kati ya sababu kubwa ambayo imesababisha watu wengi wasitimize malengo yao ni kuwaambia watu wengine, ni kumwambia kila mtu mipango na malengo aliyokuwa nayo. Sasa leo hii nataka tujifunze sababu kubwa 6 ambazo zinatuzuia tusiwaambie watu malengo na mipango tuliyonayo. Ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuzijua sababu hizo. Sababu ya kwanza kwa nini hatutaki kuambia watu malengo na mipango yetu ni kwamba asilimia zaidi ya 80 ya watu waliotuzunguka hawataki kujua na hawapendi kujua juu ya mipango na malengo tulionayo. Asilimia zaidi ya 80 wa watu waliotuzunguka hawataki kujua juu ya maisha yetu, hawataki kujua juu ya mafanikio yetu. Watu wako busy na mambo yao, watu wako busy na maisha yao. Kila mtu duniani kwa sasa yuko busy kuangalia namna gani anaweza akafanikiwa katika maisha yake. Kwa asilimia zaidi ya 80 ya watu waliotuzunguka hawataki kabisa kujua juu ya maisha yetu, juu ya mafanikio yetu. Kwa hiyo usijisumbue kuambia watu malengo yako, mipango yako ulionayo juu ya mwaka huu au juu ya miaka 10 inayokuja, kwa sababu watu hawataki kujua. Watu wako busy na kutafuta mafanikio yako. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili kwa nini hatutaki kuambia watu malengo na mipango tulionayo ni kwamba kuambia watu malengo na mipango ulionayo kuna kupunguzia hamasa ya wewe kupambania hayo malengo na mipango ulionayo. Watu wengi wamejikuta wanapoteza hamasa ya kufanikiwa, wanapoteza ile tunasema momentum au tunasema ile motisha ya wao kuweza kupambania malengo yao kwa sababu tu ya kuambia watu wengine. Ukuta mtu tu kwa sababu alivyoambia watu kwamba mwaka huu nataka ninunue gari, unakuta hata kama alikuwa anaweka akiba kwa ajili ya kununua gari, anakuta ile hamu ya kuendelea kwa akiba inakata. Kwa nini? Kwa sababu tu automatically unapoambia watu malengo yako na mipango, ile hamu ya kutaka kuona kile kitu kinatokea inashuka chini. Kuhakikisha kwamba hauambii watu malengo yako na mipango yako ili kusudi ile motisha, ile hamasa ya kuendelea kupambania malengo yako inaendelea kuwepo. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ambayo inasababisha sababu ya tatu kwa nini hatutaki kuambia watu malengo na mipango tulionayo ni kwamba ni rahisi kukatishwa tamaa na watu wengine pale ambapo tunawaambia watu malengo na mipango tulionayo. Kama ambavyo tumejifunza kwenye sababu ya kwanza kwamba asilimia zaidi ya 80 ya watu waliotuzunguka hawapendi kusikia malengo yetu, hawapendi kusikia mipango yetu. Kwa hiyo ni rahisi hao watu, kwa sababu hawapendi, wakajikuta wanatukatisha tamaa. Ni rahisi ukiwa na malengo na mipango ukawaambia watu 10, ukakuta watu 8 katika watu 10 wakakatisha tamaa, kwamba hichi kitu hakiwezekani, wewe huwezi bwana kufikia malengo. So ni rahisi kukata tamaa ukiwaambia watu malengo na mipango ulio nayo. Hiyo ni sababu ya tatu, kwamba unapoambia watu malengo yako na mipango yako ni rahisi hao watu kukukatisha tamaa kutokana na wao kukuonea wivu na vitu kama hivyo. Lakini sababu ya nne kwa nini hatutakiwi kuambia watu malengo na mipango yetu ni kwamba ni rahisi kubadilishiwa malengo tulionayo. Ni rahisi kubadilishiwa malengo tulionayo. Unapowaambia watu malengo na mipango ulionayo, ni rahisi hao watu kukubadilishia malengo. Unakuta wewe mwaka huu umepanga labda kulima eka 10 za mpunga, lakini mtu anakuja anakuambia, yani baada ya kulima mpunga kuna kilimo cha matikiti, yani kinalipa kweli kweli, ni bora hizo hela za kulima mpunga ukazihamishia kwenye kilimo cha matikiti. Au mwingine ukimwambia na mpango kulima mpunga, akwambia, yani baada ya kulima mpunga mwaka huu mvua iliyopo hii ni mvua ambayo inatosha kabisa kulima mahindi. Ukilima mahindi utapata faida kubwa zaidi. Kwa hiyo ni rahisi utajikuta umetoka kwenye lengo lako mama la kulima mpunga ukahamia kwenye lengo la kulima mahindi au kulima matikiti, na mwisho wa siku ukajikuta unashindwa kufanikiwa tu kwa sababu umebadilishiwa malengo kwa sababu ya kuambiwa na watu wengine. Kwa hakikisha kwamba hauambii watu wengine ili usibadilishiwe malengo na watu wengine. Hiyo ni sababu ya nne kwa nini hutakiwi kuambia watu wengine juu ya malengo yako na mipango yako. Sababu ya tano ambayo inatukataza kuweza kuambia watu wengine malengo na mipango tulionayo ni kuwa unapowaambia watu malengo na mipango yako, pale ambapo utashindwa kufanikiwa katika malengo na mipango yako, inakufanya upoteze kiwango cha heshima, inakufanya usiheshimike, inakufanya uonekane ni mtu ambaye wewe ni mtu wa kushindwa, inakufanya watu wakuone wewe sio mtu wa kuaminika. Kwa sababu ukiwaambia watu kwa mfano kwamba mwaka huu nimepanga kuweza kujenga nyumba, Na mwaka ukaisha kwa sababu mbalimbali ukashindwa kujenga nyumba, inakufanya watu wakuone wewe ni mtu ambaye ni mtu wa kushindwa, ni mtu ambaye huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo inakufanya watu watakuwa wanakutania kwamba wewe ni bwana mipango au bwana malengo, mara zote unapangaga na wala hata utimizi. Na hiyo inakupunguzia kiwango cha heshima, na inaweza kufanya baadhi ya fursa ukakosa kwenye jamii, kwa sababu tu kuna kiwango cha heshima ambacho jamii inakuwa haina kwako, kwa sababu tu umekuwa ni mtu ambaye ni mwepesi wa kuambia watu malengo na mipango yako. Lakini kama usipoambia watu malengo na mipango yako, hata usipofanikiwa kwenye hayo malengo, hakuna mtu ambaye anajua kwamba umefanikiwa au hujafanikiwa. Kwa hiyo unapoambia watu malengo na mipango yako, inapokuwa imeshindwa kufanikiwa, inakuwa ni rahisi hao watu kukuona kwamba wewe ni mtu wa kushindwa, inakuwa rahisi hao watu kuto kukuheshimu. Hiyo ni sababu ya nne. Lakini sababu ya tano, kwa nini hautaki kuambia watu malengo na mipango ulionayo, tunasema inasababisha watu wengine wa kuanza kukuonea wivu. Unapowaambia watu malengo na mipango yako, inasababisha watu wengine waanze kuonea wivu. Kwa mfano, kama mwaka huu umepanga kwamba nataka mwishoni mwa mwaka huu niwe na milioni 20 kwenye akaunti yangu ya benki, kuna mtu mwingine yeye hajawahi kuwaza kabisa kuwa na milioni 20. Kwa hiyo unapomwambia tu mtu nataka niwe na milioni 20 kwenye akaunti yangu ya benki, unamfanya yule mtu aanze kukuonea wivu, unamfanya yule mtu aanze kukuona kwamba wewe ni mtu ambaye unatishia mafanikio yako kama anamtishia. Na hiyo kukuonea wivu inaweza ikamsababisha yeye akaanza kukuchukia, inaweza kusababisha yeye akaanza kuwa na chuki kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaongeza watu ambao watakuonea wivu, lakini unaongezea watu ambao watakuchukia. Hiyo ni sababu ya tano kwa nini hautaki kuambia watu wengine malengo na mipango ulionayo. Lakini sababu ya sita kwa nini hautaki kuambia watu malengo na mipango ulionayo ni kwamba kuambia watu malengo na mipango ulionayo kunasababisha ushindani usiokuwa na sababu, kunasababisha vita isiyokuwa na sababu. Unapowaambia watu malengo na mipango yako, unaweza kusababisha ushindani ambao haukutakiwa kuwepo, unasababisha vita ambayo haikutakiwa kuwepo. Unakuta kuna watu ambao hawakutakiwa kuwa maadui zako, wanakuwa maadui zako kwa sababu tu umewaambia malengo na mipango ulionayo. Kuna watu wanakuta hawakutakiwa kuwa washindani wako, walitakiwa kuwa marafiki zako, walitakiwa kushirikiana na wewe, lakini wanageuka kuwa maadui zako tu kwa sababu umewaambia malengo na mipango ulionayo. Sasa hizi sababu zinatuonyesha kwamba ni kwa nini hatutaki kuambia watu malengo na mipango tulionayo. Hakikisha kwamba kama una malengo, kama una mipango, hakikisha kwamba inakuwa ni siri yako, isipokuwa unawaambia wale watu wa muhimu tu ambao unaona hao wanahitaji kusaidia ili waweze kufanikiwa. Mfano watu wako wa karibu, kwa mfano wazazi wako, au inawezekana labda ni mwenzi wako, au inawezekana ni rafiki yako wa karibu ambaye mnashirikiana kwenye biashara na vitu kama hivyo. Lakini watu wengine hakikisha kwamba hawajui juu ya malengo na mafanikio, juu ya malengo na mipango yako ili uweze kufanikiwa katika maisha. Badilisha fikra, badilisha maisha.